Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye anafanya tunaonekana vizuri kabisa. Leo bwana nipo na ndugu yangu ANKO ZUMO. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Ah, mzima.
Cha kwanza nimefurahi kukuona, lakini pia tumekuja kwa mtu ambaye unafanya naye kazi, amefungua duka. Hii kwako unazungumziaje kwa wasanii, kwa sababu imekuwa ni vigumu sana wasanii kufanya biashara tofauti na kazi yao ya uigizaji?
Mi kwanza nimpongeze bwana MK, maana sasa itakuwa Mr. MK Mkukila. Yeye ni ndugu yangu, director wangu, na ni mtu ambaye nimemkuta kwenye sanaa. Kwa hiyo ananielekeza mambo mengi sana. Lakini vile vile katika swala la biashara vile vile tunashirikishana naye, maana yupo katika simu lakini yupo katika magari vile vile.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kumpongeza huko, niseme tu kwamba sisi wengine wasanii kwanza tumuunge mkono kwa upendo na hali kabisa kwamba tunahitaji kweli simu, na amenifurahisha alivyosema kumbe unaweza ukalipa kidogo kidogo. Mara nyingi utakuta wasanii tunakopana, bwana mimi niongezee 200,000, nataka ninunue simu. Sasa mimi niwaambie tu wale ambao wanaambia niongezee 200,000, 100,000, marafiki lakini basi kumbe Mkukila yeye ana uwezo wa kufanya upate simu kwa kumlipa kidogo kidogo. Yaani imenifurahisha sana kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nitaitumia hiyo, tunajua na maisha yetu. Kwa hiyo ndio hivyo. Si umeelewa?
Okay, lakini pia tumeona kwa Mkukila. Tutegemee kumuona ANKO ZUMO naye kwenye biashara nyingine tofauti na uigizaji?
Naweza kusema mtegemee ama zipo, sio msitegemee, msitegemee nitakuwa marehemu sasa.
Tusitegemee.
Zipo ambazo bado hazijawa kubwa kiasi kwamba tuanze kuzitangaza.
Okay.
Hapana. Tunaendelea kujifunza kwa wenzetu kina Mkukila, itakapofikia basi na tutawaita kwa sababu nyinyi wenzetu mpo muda wote.
Mara ya kwanza watu wanakutambua, ulikuwa unaanzisha project zako wewe kama wewe. Wewe na Lamata mlianza kukutana wapi mpaka ukaingia kwenye familia ya Jua Kali?
Lamata mwaka 2018 wakati tamthilia ya Kapuni, yeye alituona mtandaoni kwa sababu yeye mwenyewe anafanya kazi, unajua yule wasanii anawatafuta mwenyewe huku na huku, kulia na kushoto, na anafananisha na stori zake. Kwa hiyo akatutafuta mwaka 2018 akasema namhitaji Mai, na wahitaji yote, lakini kwa kutokana na Kapuni namhitaji Mai, alafu na nyinyi wengine mtaingia katika tamthilia zingine.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukamkubalia, tukamkabidhi kabisa Mai. Na sisi wenyewe tukajikabidhi kwake, ndo mpaka leo yeye ndo amekuwa meneja wetu. Lakini chanzo cha kukutana naye, yeye alituona katika mitandao ya kijamii, ndo akatupa kazi na unaona akaendelea kutufundisha na tunabadilika. Nadhani mnaona.
Okay.
Yeah.
Mai ni mtu ambaye ana umri mdogo sana. Kipindi unamweka kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa hujafikiria kupata comment tofauti kwa mtoto na kumuumiza wewe na familia yako?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa nafikiria tu kutoka. Unajua mtu ukiwa unaanza, wewe unawaza kutoka tu kwa namna yoyote, yani utoke tu. Kwa hiyo watu walivyotupokea ndio comment zikaja kweli kwamba mtoto ataharibika, atakuwa kama fulani, sijui nini, kila mtu anatia maneno yake. Lakini nikawa najibu vizuri, naambia kwamba kwanza naomba nahitaji dua zenu kama wazazi, lakini niwaambie tu kwamba hakuna mzazi ambaye anayependa mwanae aharibikiwe. Hata kama walitangulia wengine wakaharibika, lakini wazazi wao hawakutaka. Kwa hiyo dua zenu, tuendelee kumlea mwanetu na tashukuru anaenda vizuri mpaka sasa hivi. Dua
Kuna project ambayo inamhusisha Mai kama Mai tofauti na wazazi wake, yani kushiriki kwenye kuigiza yeye kama wewe, kusipokuwa wewe au mama yake?
zipo na kashafanya tayari.
Okay.
Kashafanya kazi na Azam, DSTV yenyewe na kuna zingine nazo zitaonekana zipo.
Lolote la kuambia mashabiki zako kupitia kamera za Manara TV?
Kuna mengi ya kuambia, muda hautoshi, lakini niwaambie tu kwa wale ambao mifungo ipo katika imani zote mbili, au sio? Kwamba waliokuwa wanafunga kwa miezi tuendelee kufunga, lakini wa Ramadhani inakuja kesho au kesho kutwa tutafunga. Kwa hiyo tufunge kwanza, tufanye ibada, mambo mengine tuweke pembeni, tumuombe Mwenyezi Mungu, tuwe wacha Mungu.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Bana, huyu alikuwa ANKO ZUMO. Nadhani umesikia vitu vingi sana. Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Nodi 7 ambaye anafanya tunaonekana vizuri kabisa. Until next time.